Bibi, kiukweli nimekoma. Yaani nimejua umuhimu wa kusikiliza wakubwa, lakini wakati mwingine hata mtoto anapokuelekeza jambo lenye busara ni vyema ukalisikiliza. Kwa maana sikumsikiliza mdogo wangu Mariamu. Wakati wote nilimwona ni mtoto na hawezi kunishauri kitu. Lakini kumbe huo haukuwa ukweli bibi. Mariamu ana maono na hekima kuniliko. Na kuanzia leo nitakusikiliza mdogo wangu Mariamu.
Zinduna, mimi nitafurahi kama utabadilika kweli mjukuu wangu. Maisha hatuishi mara mbili. Ni lazima utumie muda uliopewa kuishi kwa umakini.
Mariamu mdogo wangu, naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea awali jamani. Dada, binafsi sijawahi kukuona kama ni mwenye makosa. Naamini ni shetani alikuwa kazini, lakini kwa uwezo wa Mungu uko salama dada yangu Zinduna. Nakupenda sana dada. Chaupele, ina maana hadi leo hii umechagua kuwa mpweke. Unashindwa kujitokeza kwa watu kwa kuhofia muonekano wako. Mimi nitakusaidia. Nitakufanya kuwa mwanamke mrembo ili uishi kwa amani na watu. Wow! Sasa waonekana mrembo na mwenye kuvutia. Chaukarange, umewezaje kufanya haya? Wow, hakika nimekuwa mrembo. Sasa naweza kutembea kwa kujiamini. Nakushukuru sana Chaukarange.
Lakini yuko wapi Chaukarange mjukuu wangu?
Chaukarange aliniambia kuwa ana kazi maalum bibi, anakwenda kuimaliza. Sasa nikaona nimwache. Hata hivyo aliniambia yeye ataondoka, kuna safari anaenda kidogo. Ndiyo, Chaukarange atarudi ilipo asili yake, kwa maana yeye alitumwa kwa kazi ya kusaidia watu, na kazi yake hiyo ikimalizika ni lazima arudi alipotoka. Jamani, kwani Chaukarange ametokea wapi? Chaukarange ametoka kwenye nyama ndani ya nyama zangu, mifupa kwenye mifupa yangu. Ina maana yeye, mimi na yeye ni damdam. Inakuwaje unasema anaondoka hatorudi tena? Unamaanisha Mariam? Sasa bibi, kwa mfano yanatokea majanga mengine itakuwaje jamani? Maana Chaukarange ndo stilingi mwenyewe.
Zinduna, usisahau kuwa mwanao Chaukarange ni mtoto wa miujiza, maana hata kuzaliwa kwake na kukua ni kwa miujiza pia. Ni lazima arudi alipotoka. Huko ndiko iliko asili yake.
Jamani, Chaukarange mwanangu amenipishanisha na mihela. Maana nilikuwa nasubiri tupange mipango ya kupiga mapesa, maana mwanangu alikuwa na miujiza kama yote.
Ndio nishafeli sasa jamani.
Zinduna dada yangu, unanifurahisha sana. Wakati wote umekuwa ni mtu wa kuwaza fedha, na ikiwa huna namna ya kuzitafuta. Dada, njia pekee ya kufanikiwa kifedha ni kuacha uvivu na kufanya kazi kwa bidii sana, na wala hakuna pesa inayokuja kwa miujiza kwenye hii dunia.